Haikuwa rahisi kufika siku ya leo kulingana na mambo mengi ambayo yaliumiza moyo wangu, na kama si Bwana kwa upande wangu, mimi singekuwa kitu. Kuna wengine walionekana wazi wako upande wangu, lakini baadaye wakawa kinyume changu. Wengine walionekana wakinifariji na kunitia moyo, lakini baada ya kupitia magumu wakaniacha peke yangu, nikibaki na Mungu wangu. Wapo wengi ambao tulianza safari pamoja ya 2020, wengine wakafa njiani, wengine wakapata kuolewa na kuoa, wengine wakaumwa, wengine wakasalitiwa na kuumizwa, wengine wakaachiwa majeraha, wengine wakapata matatizo magumu, mwisho wake wakaishia gerezani, wengine wakaandikiwa historia mbaya, wengine wakapata kazi, wengine wakamaliza masomo. Bwana, nikaja kugundua kwamba kumbe safari tunaanza pamoja, lakini kila mmoja na kimbio lake. Kuna wakati tunatamani miguu yetu ikimbilie mahali salama, lakini kulingana na changamoto za maisha, wengine wakafiwa na watu wao wa karibu, hivyo ikawahatarishia kabisa maisha yao. Wengine wakaumwa magonjwa magumu ya kutisha, wengine wakamaliza vibaya. Walianza na Kristo, baadaye wakamtelekeza baa na kuanza kujihudhurisha kunywa pombe na vitu vya ajabu ajabu. Wengine wakaachwa na kusalitiwa, wengine wakaumizwa mioyo yao, wengine wakafanyikiwa. Oh Bwana tusaidie. 2020 hii wengine walipata marafiki wazuri, wengine wakapata marafiki wabaya wakawatapeli, wengine wakaibiwa, wengine wakarudi majumbani kwao kusherekea kipindi cha kutafuta kwa mwaka mzima, hivyo wakaandaa sherehe kubwa na kufurahia mafanikio ya mwaka mzima. Wengine wakapata taarifa mbaya kuhusiana na familia nyumbani kwao. Bwana, ninaomba unisaidie. Wengine mwisho wa mwaka wanaenda vijijini, mapolini kutoa makafara. Wengine wanampokea Roho Mtakatifu kwa ujazo mkubwa. Wengine wanatoa sadaka kwa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda. Wengine wanawatoa watoto zao. Wengine wanatafuta watoto kwa miaka mingi. Wengine wanatoa makafara. Mungu tusaidie. Yakobo akasema, kama Bwana ukiwa upande wangu, ukinipa chakula na kunilinda, ndipo nitakaposema wewe ni Mungu kwangu. Katika kile kitabu cha Mwanzo sura 28 mstari wa 20, ndipo nabaki kusema kwamba wewe ni Mungu tu. Kama umenilinda kwa kipindi cha mwaka mzima, kama umenitetea kwa kipindi chote ambapo wengine wamepoteza maisha, ambapo wengine wameumwa, ambapo wengine wamepoteza watu wao wa karibu, lakini Bwana umenihifadhi, nabaki kusema wewe ni Mungu kwangu. Wewe Bwana Yesu unaweza. Wewe Bwana Yesu unatosha katika maisha yangu. Nijalie Bwana kupata Roho wako Mtakatifu anisaidie nimalize mwisho wangu vema, nisianguke na kupoteza nafasi ulionipa kwa gharama kubwa ya pale msalabani. Zaburi 64 mstari wa 2, Biblia inasema kwamba utanificha mbali na shauri la siri la watendao mabaya, mbali na ghasia ya watu wasiofaa wanaotenda maovu. Bwana utanificha, Bwana utanihifadhi. Acha Bwana unitendee mema, acha Bwana unitunze. Adui zangu wanakuja kwa siri kunitakia mabaya, lakini Baba nifiche tu. Mimi ni mwanadamu, kuna wakati nakosea, kuna wakati nakuuzi, kuna wakati naacha njia yako Bwana, narudi tena machoni pako. Ninaomba unisamee Bwana, ninaomba unitengeneze, nifae kwa upya tena, nifanye kuwa chombo chako. Rudisha nafasi yangu Bwana mbele zako, nibaki kukutumikia wewe, nisiangalie ya dunia na yale yapendezayo macho, nikuangalie wewe ulianzisha safari njema moyoni mwangu, wewe uliyeweka tumaini la kweli katika ushindi uliokuwa umeahidi pale paradiso. Wewe unanisikia, lakini kuna mahali unaona unahitaji msaada wa kimaombi, basi mahali ulipo inua mkono wako juu ili niweze kuomba na wewe. Kama kuna mahali panakusumbua, kamata mahali panapokusumbua. Bwana Yesu, ninalituma neno lako kwa mamlaka ulionipa. Ninavunja kila mipango ya adui shetani ambayo inamzuia mtu huyu kuweza kumaliza vema mwaka wake huu. Kila roho za giza na mashauri maovu ya adui shetani yanayofanya ufatilizi kwa ajili ya maisha mtu huyu, ninayakataa kwa jina la Yesu. Roho za majini, roho za mapepo, roho za ndoto mbaya, roho za kukataliwa, roho za kuonewa, roho za kuibiwa, roho za kudanganywa na kudhulumiwa, roho za magonjwa naziapisha zitoke kwa jina la Yesu. Roho za majini, roho za mizimu zinazomfuatilia mtu huyu, nasema si mali yenu tena, ni mali ya Kristo. Ninamweka wakfu katika mikono ya Kristo. Mungu akutunze, aponye huo ugonjwa, aponye hiyo shida, aponye huo uvimbe kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kansa, kila roho ya magonjwa ya namna mbalimbali yaliyokufunga, nasema ya kuachie kwa jina la Yesu. Hizo mizimu zinazokufuatilia, hizo roho zinazokufuatilia, hiyo roho ya kutokuelewa masomo, hiyo roho ya kutokuelewa mambo ya kishule, ninakataa kwa jina la Yesu. Huo uzito wa kutokuelewa neno la Mungu, ninaamuru kwa jina la Yesu ukuachie kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru nguvu ya Yesu Kristo na kipawa cha Roho Mtakatifu kikushukia hapo ulipo. Ninakata hizo kamba, Kata hiyo minyororo, I break every chain kwa jina la Yesu Kristo. Kila minyororo ya adui shetani, kila shimo la kuzimu, kila roho za chini mahaba zinazokufuatilia, ninazikataa, ninazifunga, zikuachie kwa jina Yesu. Ninatuma moto lao ukaribu kila kazi za giza, ukaribu wanaokufuatilia, ukaribu kila roho zinazozuia kupata mtoto, zinazozuia kupata kazi, zinazozuia kupata mafanikio, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya, unatamani niendelee kukutumia mafundisho mengine kila yanapotoka, yale yaliyokwisha kutoka na yale yanayoendelea kutoka, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia huenda unatamani umtolee Mungu shukrani, au kuna jambo lolote lile ambalo Mungu amekutendea katika maombi haya, pia unaweza kuwasiliana nami kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia huenda unatamani kufuatilia zaidi vipindi vyangu, basi unaweza ukatembelea YouTube channel kwa jina la Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri na mafundisho mengi ambayo nayatoa. Mungu akubariki sana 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 na kutakia maadhimisho mema ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka mwingine. Mungu akubariki.
You are all that